Nataka nianze na swali moja tu. Kuna kipindi uliteuliwa kwenye kamati ya kamati, kuna kamati ambayo uliteuliwa lakini hauonekani. Tatizo nini?
Ni kweli nimo katika kamati ya ufundi wa Young African, na kilio changu kikubwa katika kamati hii ni kwamba tunapotengeneza hizi kamati lazima tujue kwanza majukumu yao ya kamati ni kitu gani, na itakapokuwa imejulikana majukumu yao ya kamati ni kitu gani, bila shaka watu wengi wanategemea wapate results ya hii kamati inachofanya kitu gani. Mimi ndio kamati ya ufundi. Malalamiko yangu muda mrefu ni kwamba hii kamati haijawahi kukutana hata mara moja, na sidhani kama ni sawasawa watu wasikie kamati ya ufundi alafu kamati yenyewe haijakutana. Na nimekuwa naomba muda mrefu sana tuzungumze. Kuzungumza sio maana kuharibiana, kuzungumza ni kukosoana na wakati mwinginewe kuelimishana na tupate results nzuri. Na hicho ni kilio ambacho nataka nifikishe katika uongozi. Tunapochagua kamati kama hizi, tupewe majukumu yetu ya kazi ya ile kamati ni kitu gani na tunatarajiwa tufikishe mafanikio gani. Kwa hali ya kukutana lazima tutajua tunachokifanya kitu gani.
Okay, wewe ni mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini tumeona sasa hivi Yanga msimu uliopita ilisajili vizuri lakini haikuweza kubeba ubingwa. Msimu huu imesajili pia vizuri na inaongoza ligi. Yanga hii unahisi inaweza ikarudi kwenye makali yake ya huko nyuma?
Labda nyuma kiasi gani, nianzie hapo, lakini kama
Miaka mitatu iliyopita.
kwa mfumo ambao wanatarajia watu wengi ni kwamba ukikusanya wachezaji wazuri basi ushakuwa na timu nzuri, lakini mimi nafikiria hilo ni kosa. Mimi nafikiria kukusanya wachezaji moja, kukusanya wachezaji wazuri ni hatua moja, lakini kubwa zaidi ni wachezaji uliowakusanya wanaelewana kiwanjani kwa kiasi gani. Na kiwango cha kuelewana wachezaji kinatofautiana sana. Kuna timu zingine wanaelewana sana, kuna timu zingine hawaelewani kidogo, na kuna zingine hawaelewani kabisa. Tendo la kukusanya tu wachezaji mimi kwangu mimi haliniridhishi. Mimi nataka tuwakuze wachezaji wetu kutokana na Young Africa ni upate kuelewana kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wachezaji chungu zima Tanzania wana vipaji lakini hapati fursa ya kufundishwa na kukusanywa na kuelimishwa ili tupate kiwango ambacho tunafikiri tunakihitaji, nchi inakihitaji.
Mzee wetu, sisi tunatembea sana na historia, na nikiangalia historia yako kipindi ambacho umecheza mpira mpaka sasa hivi, kwa mimi binafsi naona kama hakuna mtu ambaye amefika baadhi katika level yako kuikaribia. Sijui inatokana na nini kwa nyakati zenu na nyakati zetu sisi. Yaani mtu ambaye tunaweza tukitoa legenda kwa Yanga na hata na timu ya taifa, tukitafuta mfananio wa kwako katika kujitolea kwenye timu ya taifa na timu yako ya klabu, sipati picha ya mchezaji ni msimamishi wa kumfananisha na wewe. Hii ni kwa sababu gani labda?
Labda niseme tu labda mimi ndo bado niko katika active katika mpira, lakini nataka kukuhakikishia kulikuwa na wachezaji wazuri zaidi kuliko mimi katika maisha yangu ya nyuma huko. Na mimi nimekuwa nimefanya mafanikio mazuri sana ya mpira kwa sababu nilikuwa mtumwa wa ule mchezo. Kila mtu anapenda mpira, achaje hata sasa hivi, lakini kuna kiwango cha kutofautiana mapenzi ya mpira. Mimi nilikuwa mtumwa zaidi kuliko wenzangu walivyo katika matu mpira. Kwa hiyo ilikuwa lazima katika utumishi wangu wa kuutumikia mpira lazima niujue zaidi. Chumbani kwangu mimi chini ya uvungu wa kitandani kwangu kulikuwa na mpira 6 7. Ukinituma kokote nikiwa mdogo, hata unitume Mbagala mara mbili mara tatu. Ukinipa mpira napiga daladala njiani, nitafika kokote kuna kwenda na nitarudi. Na hii wenzangu hawana ule uwezo wa kuiga. Mimi si kama nilikuwa nacheza mpira vizuri, mimi ni bingwa wa kuiga. Watu wengi hilo jambo hawalijui kwangu mimi. Mimi nikiona kitu kizuri cha mwenzangu anacheza mpira mzuri, basi ajue si cha kwake tena, ni cha kwangu mimi.
Ikiwa tupo kwenye hatua za kati na kati,
Sasa wenzangu hawana uwezo ule wa utumishi ule.
namuomba Dr. Mshindo Mleta Msola Jivute,
Wanakwenda mazoezi saa 10, hawapotezi muda kukaa kufikiria mpira kabla ya saa.
wadhamini wetu wakuu Sport Pesa, lakini huku Kifasan, Anta Sport, Taifa Jeans, Maji ya Afya na wanahabari,
Mimi nilikuwa mtumwa sana. Nikiona kitu kizuri cha mchezaji mpira yote kama ninavyoona sasa hivi television, basi ajue yule mtu ile jambo litakuwa mali yangu. Sasa na ile ndo tofauti kati ya mimi na wenzangu.
Sawa, labda tukichukulia sasa hivi jinsi ilivyo, umeshawahi kupata bahati ama kuomba timu ya taifa kama timu ya Yanga tujaribu kutengeneza vijana japo kuandalia semina ya muda kwa wiki ama kwa mwezi, kukaa na vijana kuwaeleza uhalisia wa kitu ambacho wanakipenda ili tuweze kupata marijenda na watu wenye historia zaidi kama ya kwako.
naomba tujiandae kwa ajili ya session inayofuata. Ninazo dakika 5 za mwisho kwa ajili ya interview zinazoendelea. Baada ya hapo tuendelee na session yetu, na kama kuna lolote tutaiweka sawa, lakini kwa wale waandishi wa habari, meza ile pale kulia kwangu chini ya mwembe kuna dada anaelekeza kupa.
Hilo bwana ni kilio changu kikubwa sana. Napenda sana mimi ni angalau niache legacy yenyewe ya mpira kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao naona wana vipaji lakini wanaenda njia tofauti mpaka inaonekana baada ya muda fulani wanafeli wafikie malengo yao.
Andika jina lako, namba yako ya simu na email address yako. Nadhani mwisho kimeeleweka nini kinatendeka.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pana wachezaji wengi wenye vipaji, wengine kuliko hata mimi, lakini vile vipaji nataka viendelezwe na system ya kuendeleza sasa hivi haipo.
Wape salamu.
Kama unavyoona sasa hivi, tuseme mchezaji akiwa mzuri sasa hivi Tanzania hapa, labda aende Yanga au Simba, atafanya kitu gani mazingira haya? Bwana, kwa sababu kwanza hata ile nafasi ya kucheza hatopewa. Na hawana program yoyote ya kuweza kufanya wale wachezaji wabadilike.
Tunao wachezaji hapa wa B Yanga na Simba, lakini ukiangalia hamna mtu pale bwana.
Samahani kwa waandishi wote, kwa ambaye tulikutana naye nikampatia ruta ya TTCL na simu ndogo, tafadhali ni mali ya Dismas K, tafadhali naomba unipatie niweze kumkabidhi.
Sasa hii ni tatizo kubwa sana, na labda kilio hiki nikirudishe kwa serikali, lazima tuwe na mkakati maalum wa kuwezesha wachezaji wa Tanzania wanaotaka kuchipukia wapewe nafasi ya kucheza na tuwapunguze wageni ili wachezaji wa Tanzania wafaidike baadaye, ambao tunategemea.